Katika video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii, mwanamke huyu ambaye sasa ametambuliwa kama Vanessa Ogema, mwanafunzi anayesubiri kuhitimu kutoka hospitali ya wanawake ya Nairobi, anaonekana akimshambulia mfanyikazi wa hospitali ya Port Victoria katika kaunti ya Busia.
Stupid woman.
Mwanamke huyu katika afisi hii anaonekana akirusha karatasi na kugonga meza na kuzua rabsha.
Which right you have?
Kisa na maana, anadai wahudumu katika kituo hiki walichelewa kumhudumia mgonjwa aliyehitaji matibabu ya dharura.
I have an emergency.
Songeni, songeni, nyuma kidogo.
You kill people here. Tunaleta patient ni emergency. She cannot breathe. Eh, ingia huko ndani, stupid bloody.
Wakati mmoja anaonekana akiwafokea madaktari na kutishia kumpigia simu Ababu,
Record my face I see. Acha nipigie baba.
jambo ambalo limewachochea Wakenya kumtaka waziri wa michezo Ababu Namwamba kuzungumzia suala hilo. Kupitia mtandao wa kijamii, waziri huyo amejitenga na tukio hilo akisema na nukuu, "Matendo yanayohusishwa nami hayaendani na maadili au ahadi yangu kwa utumishi wa umma. Ninalaani bila shaka tabia yoyote dhidi ya kanuni za uadilifu. Ninachunguza kwa uhakika tuhuma hizi na nitachukua hatua ili kurekebisha utendaji wowote mbaya." Mwisho wa nukuu. Kufuatia tukio hilo, chama cha wauguzi nchini kupitia taarifa kwa vyombo vya habari kimelaani kitendo hicho, huku ikifichua kuwa mwanamke huyo anayemrushia muuguzi cheche za maneno sio muuguzi bali ni mwanafunzi katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Kenyatta. Kutokana na video hiyo, waziri wa afya Susan Nakhumicha amependekeza kuchukuliwa kwa hatua za kisheria mwanadada huyo, huku akitaja kisa hicho kuwa kitendo cha ukatili dhidi ya wahudumu wa afya. Kufikia sasa, hospitali ya Nairobi Women's imetoa msamaha kwa hospitali ya Port Victoria na wafanyikazi, huku ikiahidi kuanzishwa uchunguzi wa tukio hilo na kuahidi kuchukua hatua sahihi kwa mujibu wa sera za taasisi hiyo. Bentura Kumbuka, K24, saa 1.